Ya semina siku tatu tumeongea sana juu ya maisha yetu ya ndoa, lakini leo tumalize semina yetu nikiwaelekeza nini faida ya maisha ya Ukristo katika ndoa. Tunahitaji kumwiga Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu wa maisha yetu ya ndoa. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa upendo, Furaha ya Upendo, namba 291 amesema hivi. Amesema ndoa ya Wakristo inapaswa kuiga, kuakisi ndoa ya Kristo na kanisa lake. Hivyo sasa sisi wanandoa tunahitaji kumwiga Yesu. Yesu alifanyaje? Yesu alikuwa namna ya Mungu. Tunasoma barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 mpaka ya 10. Lakini hakuona ule Mungu wake si kitu, aliamua kushuka. Aliposhuka huyo neno, tunasoma Injili ya Yohani sura ya 1 aya 14 kwamba huyo neno alikuwa ni Mungu. Alitwaa mwili tumboni mwa Bikira Maria, akawa mwanadamu kama sisi. Sasa ili kuwa marafiki wa Yesu Kristo sawa sawa, tunapaswa kumwiga Yesu alichokifanya. Yesu alifanyaje? Yesu alijiachia kama neno tumboni mwa Bikira Maria, alafu akaruhusu Bikira Maria amfanye katika umbo ambalo wanadamu wanaweza kumuona. Neno huyu alishuka tumboni mwa Bikira Maria akafanywa kuwa mwanadamu. Kwa Yesu aliruhusu afanywe na Bikira Maria kwa mtindo ule ambao wanadamu watamtambua, wanadamu watampokea. Kwa mtindo huo Yesu akafanywa mwanadamu kwa njia ya Bikira Maria, akapatiwa macho, akapatiwa masikio, akapatiwa moyo, akapatiwa miguu na kila kitu, na akatunzwa miezi 9 tu Bikira Maria, akatolewa, akalelewa, akanyonya maziwa ya Bikira Maria, akalishwa na Bikira Maria, akalishwa na Bikira Maria. Hatimaye baada ya miaka 30 ndipo Bikira Maria akamtoa kwa watu ili afanye kazi. Sasa wanandoa, ili ndoa zetu ziwe salama, ni waombe tumwige Yesu, tujikabidhi kwa Mama Bikira Maria atuumbe, atutengeneze, tuweze kukubalika kuwa watumishi wazuri, tuweze kuzaa matunda mazuri kadiri ya Mungu anavyotuagiza. Sababu ndoa, ukisoma katika waraka barua ya kitabu cha Malaki sura ya 2 aya 15, anasema Mungu alikusudia nini? Mungu alikusudia tupate tuzae watoto wanaomcha Mungu. Kumbe watoto ni watoto, ni matunda ambayo Mungu ametuomba tuzae kwa ajili ya ulimwengu. Sasa ili tuweze kupata matunda mazuri, kuzaa matunda mazuri, naomba wanandoa wenzangu, wana Irundi, parokia Mafinga, tukubali kuumbwa, tujikabidhi kwa Bikira Maria kama Yesu alivyojikabidhi huyo neno, kuumbwa, yani kuumbika ili apate kuonekana kwa watu. Na sisi tukubali tujikabidhi kwa Bikira Maria atutengeneze, atuumbe kama wanafamilia ili tupate kuzaa matunda. Ina maana kwamba wanandoa tuwe watu wa sala, mume na mke tusali tupate watoto ambao wanampendeza Mungu. Tusali rozari bibi na bwana, tuende kwenye misa bibi na bwana, tupokee masakramenti. Nyinyi ambao hamjafunga ndoa, mfunge ndoa ili mpokee masakramenti, ili huyo mama aweze kukuumba, akuombee neema kwa Yesu. Tunaona harusi ya Kana, tunasoma Injili ya Yohani sura ya 2 aya ya 2 mpaka ya 11 kwamba Yesu ali kwenye harusi na mama yake, lakini wametindikiwa nini divai Mama Maria anakwenda kuwaombea hawa watoto kwenye harusi. Anamwambia Yesu, hivi hawana divai. Yesu anatengeneza divai. Kwa hiyo huyu mama ajue shida zetu, akituumba vizuri, tukimkaribisha kwenye ndoa zetu, tukikaa naye sisi, atajua shida zetu, atatuongoza, atatuombea neema kwa Mungu, atamwambia Yesu hivi, hawana divai watoto wangu hawa, hawana kitu fulani watoto wangu hawa, wana shida ya uchumi watoto wangu hawa, wana shida ya maradhi watoto wangu hawa, wana shida ya ada ya watoto watoto wangu hawa, hawana chakula. Yesu atafanya chochote kile ambacho mama atasema, na kimsingi ni hivi, chochote ambacho mama anamuomba Bikira Maria, mama anamuomba Yesu, hawezi kumkatalia. Akikataa atamkumbusha kwamba Bwana Yesu mwanangu, pale msalabani ulisemaje? Kwamba tazama mama, hawa ni watoto wangu, tazama watoto, huyu ni mama yangu. Kusema hivyo atamkumbusha ahadi hiyo. Kwa Yesu kwa ahadi hiyo atatekeleza. Kwa hiyo ni waalike wana Irundi, wana ndoa wenzangu, tumekaa kwenye semina ya leo hapa, tuwe tayari kukubali kujibadilika maisha yetu, kujikabidhi kwa Mama Bikira Maria kwa njia ya sala, kusali pamoja, kushiriki misa takatifu, kutimiza wajibu katika kanisa, ili tupendane, ili Mama Maria tuumbe, atutoe, tuweze kuwa watumishi bora katika familia zetu, tuzae matunda yanayompendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Asante.